Ilivyo tafsiri za wenzetu wa Magharibi. Sisi tuna baba, tuna mama, tuna watoto na tuna ndugu wa karibu kama taasisi ya familia. Na kwa maana hiyo siku hii ya leo imekuja ili kutazama taasisi hiyo tumewajibika kiasi gani kuhakikisha kwamba jamii nzima ya Katavi, jamii nzima ya Tanzania inaendelea kuwa katika malezi mazuri na tunaendelea kuwa na jamii iliyo bora, jamii inayochapa kazi na jamii yenye maadili mema. Na kwa maana hiyo basi kila mmoja aliyepo hapa na wale ambao watafikiwa na taarifa hizi kupitia vyombo vya habari wajue kwamba dunia na nchi ya Tanzania tumeendelea kuthamini familia kama chombo muhimu sana, kama taasisi muhimu sana katika mustakabali wa maisha ya binadamu, katika mustakabali wa Mtanzania yoyote katika maadili yake na uchapakazi wake na kulijenga taifa lake. Familia ndiyo sehemu ambayo mtu Mtanzania mwanakatavi ndiyo sehemu ambayo anaanza kujua dunia kupitia familia yake. Na kwa maana hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba wajibu alio nao ndani ya familia anautimiza kikamilifu bila kusubiri kusukumana. Maudhui mazima na malengo ni hayo niliyoyaeleza na nikasisitiza. Na kwa maana hiyo kila mmoja mmoja hapa tukitoka na wale walioko nyumbani, hebu jitathmini ndani ya familia yako. Kweli familia ulionayo ni kiungo cha malezi bora? Ni kiungo cha mwanzo mzuri wa maisha ya mwanakatavi? Je, ni kiungo ambacho kitatunza au kinatunza amani, usalama na utulivu wa mkoa na nchi? Ni kiungo ambacho ni kimbilio la mwanafamilia yoyote ndani ya familia hiyo, anapopata matatizo akimbilie kwenye familia yake kwanza. Kwa hiyo kila mmoja ajitathmini na kuchukua hatua zinazostahili. Ukibaini kwamba kiungo hiki, taasisi hii ya mwanzo kabisa katika maisha ya binadamu haiko vizuri, haifanyi vizuri, hakuna upendo, hakuna mshikamano, hakuna maelewano, hakuna vikao vya pamoja vya kuzungumza masuala ya kifamilia na kuyatolea maamuzi, basi chukua hatua zinazostahili. Na hapa niseme na wakina baba ambao kwa mujibu wa mila na desturi zetu hawa ndio wamepewa mamlaka kubwa kabisa kwamba ndani ya nyumba kuna baba, kichwa cha familia. Mmeona mfano hapa, baba kichwa cha familia anategemewa kutunza familia yake, lakini mwanzoni kwa kukosa uelewa na kukosa kutimiza wajibu na kukwepa tu majukumu na uvivu uliopitiliza, baba anachojali ni mwili wake yeye, kwenda kustarehe, kunywa pombe bila kujali kwamba familia ina mahitaji muhimu. Timize wajibu wake kwenye familia yake kikamilifu kwa kuipatia malezi bora, kupatia upendo, lugha nzuri, mawasiliano mazuri, mahitaji ya kibinadamu, malazi, chakula, elimu, mavazi na kadhalika, na ulinzi wa familia yake. Wanajisikia fahari sana na wanajisikia wako salama sana wanapojua tunaye baba shupavu ndani ya nyumba. Naomba kina baba wote wa mkoa wa Katavi, chukueni nafasi zenu vizuri kwenye familia zenu kama mababa ambao ni wawajibikaji kwenye familia zenu na kuzitunza. Mama naye ana umuhimu wake kwenye familia, kwanza kuileta familia yenyewe duniani, kumleta mtoto duniani na kuanza kumlea. Lakini malezi ya mtoto si swala la mama peke yake. Tuliona pale mwanzo igizo limeonyesha kwamba ameambiwa na wewe mama jiongeze. Unaona wenzako kutoka kijiji fulani, sitaki kutaja vijiji, sijajua kama hao ndio wanafanya kazi sana mkoa huu, lakini mimi najua mkoa mzima wachapakazi wapo, wananchi wote wanafanya kazi. Akaambiwa huoni wenzako wanaotoka kijiji fulani wanaendesha baiskeli, wanapambana, wanajiongeza, wanatunza familia zao. Ni kweli mama pia ana wajibu wa kufanya, lakini wajibu wa kwanza ndani ya familia ni wajibu wa baba kuiongoza familia na kuitunza. Wakina mama wajibu tunao, na sisi tutimize wajibu wetu, kuwasaidia wakina baba katika kulea familia, kuwasaidia wakina baba katika mahitaji ya familia pale ambapo tuna afya nzuri ya kuweza kufanya hivyo na tuna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa maana hiyo wote wawili, baba mama, naomba sana katika mkoa wetu wa Katavi, kila mmoja ndani ya familia atimize wajibu wake. Tuache uvivu, tuache kukwepa majukumu ya familia, kumwachia mtu mmoja afanye mambo yote, hapana. Kila mmoja awajibike kwa namna yake, kila mmoja asaidiane na mwenzake, baba, mama na wanafamilia wengine, kuitunza vizuri familia.
Ili iwe chimbuko zuri la mwanadamu, chimbuko zuri la mwanakatavi, chimbuko zuri la Mtanzania mwenye maadili na ambaye atakuwa sio mvivu kule mbeleni na yeye kueneza damu ambayo haifai. Ndani ya familia, ndani ya jamii, bado tunakabiliwa na tatizo la ukatili. Ukatili wa namna gani ambao watu wanafanyiwa? Kuna ukatili wa vipigo, baba kumpiga mama, mama kumpiga baba, au kuwapiga wanafamilia wengine, kwa maana vitendo vya kudhuru mwili. Lakini pia vipigo vikubwa, adhabu zilizopitiliza kwa watoto. Lakini pia kuna matusi, kuna masuala ya ukatili wa kingono kama vile ushoga, ubakaji, ulawiti, mapenzi ya jinsia moja, mimba za utotoni, kukatisha masomo. Lakini pia kuna ukatili ambao unapitia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya matumizi ya vyombo vya kielektroniki kama vile television, game mbalimbali, simu za mkononi na kadhalika. Lakini pia kuna ukatili ambao wanafunzi wanakutana nao wanapokuwa wanaelekea mashuleni au kutoka shuleni kurudi nyumbani. Hapo katikati hapo wanakutana na watu wabaya, watu wazima au vijana ambao wamemaliza shule au wametoroka shule na wanawavizia wanafunzi na kuwafanyia vitendo mbalimbali vya ukatili. Kwenye maeneo ya vyombo vya kielektroniki watoto wanapata maudhi mbalimbali. Kwa mfano, wanakutana na picha za ngono kwenye mitandao. Kwa hiyo kama mzazi, mtoto wako anaangalia television, kuna video huko, kuna YouTube, kuna na mambo mengine mengi kwenye simu za mkononi, anaweza kukutana na vitendo kama hivyo, vitendo vya ngono, picha za ngono ambazo sio stahili ya kumwonyesha mtoto kuviona vitendo hivyo katika umri mdogo. Lakini pia wanakutana na maudhui yasiyofaa, haya mambo ya mapenzi ya jinsia moja yakiwa yanasisitizwa, yanapandikizwa kwa watoto wetu na yanatengenezewa maneno mazuri kama vile ni mambo mema yanayopaswa kufanywa kwenye jamii. Kutokana na kutokuelewa kwa watoto, wakiyaona hivyo wanajua haya ndio maelekezo ya kutekeleza, na huenda wakajiingiza kwenye vitendo hivyo ambavyo havifai. Lakini pia baadhi ya watoto wametumikishwa kingono, kwa maana kuposti picha kwenye mitandao, picha ambazo ni picha za utupu, picha za ngono na picha nyingine kwa kurubuniwa kwamba ukifanya hivi utakuwa salama, ukifanya hivi utapata kipato, ukifanya hivi tutakusaidia hili na lile, na watoto wameingia kwenye mtego huo na kufanya vitu hivyo. Lakini pia wengine wameshawishiwa kuingia kwenye vikundi.
Nimetokea sehemu ya Migazini. Nashukuru sana viongozi kwa kutembelea siku ya leo. Nimefurahia sana na kuungana kuongelea kuhusu malezi ya watoto. Kweli sisi wazazi tuko nyuma sana kuwalea watoto wetu. Sidhani kama tungekuwa tuko mbele kuwalea watoto wetu, hawa sio wangetokea damu chafu, sio wangetokea sijui vyama gani huko vya vikatili. Nilichokuwa naomba serikali iweke kipaumbele kuwaimarisha wazazi, wawe wanalinda watoto wao na wawashauri watoto wao wawe na mwenendo mzuri. Mwenendo tunaowalea watoto wetu wa sasa sio mzuri. Sisi wenyewe wazazi unatusikitisha. Familia yako ikitokea mtoto damu chafu, hata wewe mwenyewe iko lazi kukuja kukuzuru barabarani. Kwa hiyo naomba sana serikali msimame imara, msimame imara sana kutuamisha sisi wazazi. Sawa, sikatai, hiyo ipo. Inaletea kulingana ndani ya nyumba. Labda mimi nina familia, haya wewe umeondoka, umeniachia shilingi 2000. Je, hiyo 2000 ninunue mboga, ninunue mkaa, ninunue kila kitu kinachohitajika. Haya, unatoka huko kazini unataka chakula. Je, mimi hicho chakula umeniachia shilingi 2000, mimi nakitoa wapi chakula uje na ule na wewe? Ile 2000 inabidi mimi nijibane nilishe kwanza familia. Unaona? Kumbe wewe baba utakaporudi labda utakuja na hela ili unipe niende nikahemeni kupikia na wewe ule. Lakini utakapokuja ukikuta watoto wamekula, kwako inakuwa chungu, unaanza kufoka na kuanza kunipiga mimi mama. Ndio inachangia na watoto wanaingilia. Umeona? Na ndio maana unakuta mtoto anamegemea sana kwa mama. Kwa baba anasema baba hata nikifanya hivi haeleweki, nikifanya hivi haeleweki. Kwa hiyo mtoto anakuwa mbali na baba. Lakini kama kungekuwa kuna ushirikiano wa pamoja, hata mtoto anakuwa pande zote, baba na mama.
Hali ya familia sio nzuri. Familia zetu zimepoteza maadili. Kwanza sisi wazazi walio wengi hatujui wajibu wetu.